Shule kadhaa nchini zikikumbwa na visa vya migomo na vurugu, wanafunzi wa shule ya upili ya wavulana ya Migori wamechukua msimamo tofauti. Kupitia maandamano ya amani katika mji wa Migori, wanafunzi hao walionyesha kupinga uharibifu wa mali za shule na kuhimiza utatuzi wa migogoro kwa njia ya mazungumzo.
As a Migori Boys family, we have decided that that issue of burning schools can not affect us and will not affect us, and we will stay focused, continue with our studies so that we can make a bright future.
Many of our students come from the poor backgrounds, and therefore when we bank their dormitories, some of their mattresses, boxes, they lose them. And this causes a lot of suffering to our students. And we understand that most of us are sponsored. And then if we burn their properties, what actually gain do we get?
In the process of that, our students were able to understand that surely this activity is very wrong.
Wakiwa wamebeba mabango yenye ujumbe ya amani na nidhamu, wanafunzi hao walipitia baadhi ya barabara za mji wa Migori wakitoa wito kwa wanafunzi wenzao kote nchini kuilinda taasisi za elimu. Walisema kuwa kuchoma shule na kufanya vurugu kunatatiza masomo na kuwaongezea wazazi mzigo wa kifedha.
We all are here to learn and not to burn. We're here to correct. We are here to make a future and not to destroy for others.
I want to appreciate our boys so much for this initiative. And I want to advise even the rest of the boys and the girls in the Republic of Kenya to stop burning of schools and focus in their studies.
Maandamano hayo yanajiri wakati ambapo visa vya migomo vimeripotiwa katika shule mbalimbali nchini. Wanafunzi hao walisisitiza kuwa wako tayari kuendelea na masomo yao kwa utulivu na kushirikiana na walimu pamoja na viongozi wa shule kutatua changamoto zozote zinazoweza kujitokeza.
The ministry needs to revisit some of the key areas, fundamental areas that made education to be education, because people are not getting education right now, but they are getting what we call edumacated.
Wanafunzi wa shule ya upili ya wavulana ya Migori imevutia hisia ya wengi baada ya kuandamana kwa amani ili kuipinga migomo na uharibifu wa mali unaoendelea nchini. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, langu jina ni Mercy Achieng.